Kufukuza? Umeamua kunitumia hadi majini, si ndio?
Unaongea nini? Wewe una shida gani wewe? Nini shida? Ngoja kwanza. Wewe ngoja. Kwa hiyo mimi nimekuwa jini, si ndio maana yake? Mimi leo nimekuwa mchawi leo. Eh? Wewe sina una shida gani? Mimi hapa mume wako Sankani, mume wako mimi jamani. Sasa mtu umekuja kumsalimia kwa mara nyingine tena. Aje, kwa hiyo sasa hivi nimekuwa jini, mimi nimekuwa mtu wa kutisha.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa, nilitegemea kupata, hatimaye.
Hivi una nini leo? Ase, kumbe ni ule mtu wangu wewe. Nilikuwa nakutafuta.
Yaani
Ngoja nimeze. Hii nini umenimwagia? Umeona?
samahani,
Ni kitu gani hichi? Hizi si dharau hizi. Cheki. Yaani mboga zangu zikakudondokea. Eh? Kama mimi nimegharamika, unajua nimegharamika shilingi ngapi? Hapo mimi naona unaniita, ase utalipa. Utalipa.
dada, samahani.
Hela yangu mimi sitaki, yaani chakula changu umwaga.
Samahani, samahani.
Toa hela, toa hela. Mwanaume mwenyewe una 500 tu. Pata. Ase ndo ule. Yaani wanaume wengi. Yaani kuna watu wana ase gharama kanimwagia simu kwa na nitakula tu. Yaani mimi saa nyingine afu nimeambulia jero. Yaani yule mwanaume nikimkamata, tamuumiza.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa, nilitegemea.
Yaani natamani hata sijui kupulizia na moshi wa sigara. Eh? Ushaota mabawa sasa. Basi haya na fanya pale sasa kama malaika. Paa sasa, paa. Oya. Hapa kwangu utamu mpumbavu wewe.
Mandonga, unashindwa kuwa hata na huruma. Mimi mchana sijakula. Nimeletewa tu hizi chips sijui na rafiki yako, lakini bado tena umekuja unanipiga.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ndo sababu. Eh? Ndo sababu mpaka unaamua kunilingishia huo si nini? Eh? Kisa ni hivi vyepe, si ndio? Narudia tena, kwenye huu mji mimi hapa ni mgeni. Sawa? Marafiki zangu wote niliwacha kijijini. Alafu kumbuka, wewe hujui nilikotoka. Tumekutana tu hapa. Wewe mwanamke, na muda mrefu sijawahi kutoka na chozi. Sasa usije ukanifanya nikatokwa na chozi. Lakini
Yaani Mandonga, hauna huruma hata kidogo. Hivi wewe ni mtu kweli? Una moyo hata wa kibinadamu kweli?
sina huruma.
Yaani mimi ni mjamzito na bado unanipiga.
Haya, kula, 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 kula. Kula sasa mbwa. Shenzi wewe. Kisa vyepe. Vyepe ndio unaweza kupandishia sauti. Haya. Hey. Babu wewe. Na hapa kwangu utahama na mimba yako. Utahama. Sasa naomba usikilize. Mimi sina uwezo wa kulea kiumbe chochote, sijajiandaa. Sijajiandaa, sijajiandaa.
Mume wangu Mandonga.
Ase. Mbona utulii? Yaani mtu akiwa amekaa zake ametulia, yaani usumbufu tu. Vipi mambo? Haya sasa. Mandonga ndio huyo hapa sasa. Eti yani from nowhere tu nimekumisi baba. Mimi babako. Humjui babako? Humjui babako?
Simaanishi hivyo Mandonga.
Sasa sikilize. Kama utataka kila kukicha nikujulie hali. Ukitaka tupeane mapenzi moto moto. Eh? Naomba utoe hicho kijiuchafu chako. Hapo ndo tutaendana. Ila kama utaki, la sivyo.
Hivi Mandonga, unajisikia unachokiongea kweli wewe?
Yaani kama
Eh? Unajisikia unachokiongea? Yaani ukalete midawa yako huko, nije nimeze niwe nimtoe mwanangu, si ndio? Eh? Una akili timamu kweli? Eh? Au unaona mizumbukuku, si ndio? Umeshaharibu maisha yangu, unataka uharibu na uhai wangu, si ndio?
yaani sikiliza.
Yaani ukileta hivyo vidonge utakunywa wewe, utampelekea mamako mzazi kule akanywe. Si unaona ni fashion?
Wewe mpumbavu, wewe mpumbavu.
Mimi sio mpumbavu, mpumbavu ni wewe.
Wewe mpumbavu. Ishia hapo hapo. Masuala kumtaja mamangu hapa sitaki kusikia. Sawa? Usitake kunipanda kichwa. Kuona maisha nimelala na mamangu. Unamaanisha nimelala na mamangu, si ndio?
Mimi nitajuaje? Mbona unaforce mimi vidonge ninywe?
Wewe mpumbavu. Hayo ni matusi ya nguoni. Yaani nichukue dawa nimpelekee mamangu. Si ndio?
Ah, kumbe unaona ni matusi. Kwa hiyo unanitukana mimi. Mimi ndo kuja kumeza mavidonge yako yasiyoeleweka, si ndio maana yake? Yaani Mandonga unanidharau kwa sababu nimekubebea ujauzito, si ndio maana yake?
Sasa basi, kama utaendelea na mdomo wako na kama hutotaka kutoa hiyo mimba, nitahakikisha unatoka hapa nyumbani kwangu.
Sitoi.
Utanifanya nishinde hapa ndani na nikupige, nihakikishe unakufa.
Wewe ni uwe. Nikatekate nitie kwenye roba kanitupe mtoni, utajua wewe hapa kwako sibanduki. Na mtoto kutoka sahau. Yaani hapa hatoki.
Kamdomo hapo. Hicho kijimdomo chako utanifanya nichukue panga nikukatekate nikakutupa hata huko na nidampo huko.
Utajua wewe hapa hatoki.
Mbwa wewe. Alafu sikiliza, sikiliza, hapo upo kwenye maya yangu. Naomba uwe na heshima. Umesikia mbwa?
Heshima ukitengeneza wewe nani atakudharau? Na mimi nitakuheshimu vile vile.
Usije ukanifanya kakucharanga na mapanga sasa hivi.
Nikatekate kwani nawaza.
Pumbavu wewe.
Mgeni wewe, mgeni wewe.
Eza ni shetani ananifuatafuata kila wakati ninakwenda na kupita. Maana huwezi amini ni mida saa 4 ile asubuhi najiandaa kutoka zangu. Kuna kinyamizi fulani kikaingia pale. Eh? Maisha chula ni manzi. Oh, ina mimba na mimba. Weze, yani weze amini hapa mwenyewe kichwa kinaniuma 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 kinaniuma.
Kwani sasa mimi ndo naelewa sasa. Yaani mimi nikikaa tu yani mimi napakumbuka huko kijijini. Ase eh? Tumekuja mjini huku sasa hivi tunalalia maboksi, tunalala dampo, eh? Si yani haya maisha bana tushaharibu yani sasa ndio hivyo. Tutafanyaje sasa?
Hivyo najielewa kweli. Eti unakumbuka kijijini. Yaani ngoja mimi nikueleze tu ukweli. Yaani mimi sina hamu, sitamani kurudi kijijini. Sina hamu kabisa yani. Yaani mara 10 mimi ni mgeni huku mjini kuliko nirudi kijijini. Unajua ni mangapi nilipitia kijijini? Unajua ni mangapi wewe? Afu kirahisi rahisi tu tunapakumbuka. Kule vile umeacha nani? Kipi cha maana ulichokiacha zaidi ya kesi? Na hapo cha kufanya ni tujue tunataka kulala wapi. Najua mimi nimepitia mengi kijijini.
Mimi sijui. Sasa hapo cha eje. Ndio hivyo yani wewe hapo cha kufanya uende mwenyewe ukalale korongoni dampo wewe.
Ndio hivyo. Kwa hiyo niko zangu ndani basi, mkihitaji kung'oa mtanisitoa niwape mashuka pale.
Yes. Hamna noma.
Ndugu zangu anakosa mahali pa kulala. Kwa hiyo unaona ni sahihi yani? Eh? Na wale pale hawana mtu mwingine hapa mjini wa kumtegemea zaidi yangu. Ndugu zangu wanateseka. Ndugu zangu wana mahali pa kwenda kupoa, wana mahali pa kwenda kulala usiku. Ndugu zangu wananifuata wananiambia blaza 1 2 3. Nashindwa hata niwasaidieje kwa sababu yako. Hivi wewe unaona ni sahihi kabisa hichi kitu ulichokifanya? Mimi nikwambia mimi bado sijajipanga kukaa na mwanamke. Nikwambia sijajipanga kulea mimba, ukalazimisha. Ni sahihi? Ndugu zangu naambia kalale kwenye majumba mabovu kule. Wewe unajua wale jamaa wana thamani gani kwangu? Eh? Wale walikuwa kanikilia shida. Wewe ndio wa kwanza mimi kunisaidia.
Siko ni Mandonga. Sasa lakini kwani hichi kitu mimi nilikitaka mwenyewe?
Kweli mimi ni muuni, lakini kwako nimefika. Kweli kwako nimefika.
Unanilaumu kila panapokucha, kila saa unanilaumu mimi. Eh?
Tatizo sio hilo. Shida ni kwamba wewe unapata ujasiri wa kubeba mimba pasipo ridhaa yangu yani. Sikutegemea na wala sikutarajia yani kama ingekuja kutokea hivi yani.
Hebu usinione mimi mtoto mdogo. Sawa? Sasa ni Mandonga, hii mimba mimi nimeipata mwenyewe, yani imeshuka tu kama Yesu alivyozaliwa. Mimba tumeitafuta wote. Natamani wewe mume wangu.
Huo sio upendo. Huo sio upendo bali manyanyaso.
Sasa Mandonga, kwani unahitaji upendo gani? Kila kitu unachokitaka mimi sinakupa, lakini ni kitu gani kingine ambacho unakitaka? Eh?
Kuna vingine hujanifanyia na vitaka lakini hutaki kufanya. Nishakwambia toa hiyo mimba.
Kutoa mimba mimi siwezi.
Mimi niwe huru. Kwa hiyo mimba haitoki? Mimba zinatoka mama. Eh? Mimba inatoka hiyo. Si tuliteleza basi wewe nikakwambia nikachukua dawa. Yaani nikaenda hadi farmasi nikachukua dawa nikakuletea. Lakini bado kanitolea nje na matusi juu yani.
Mandonga, hapo utanisamehe. Kutoa mimba mimi sijawahi. Na sitaki kujaribu. Nahisi nitapoteza uhai wangu Mandonga. Sijaribu kunielewa. Ndio hicho ndichopangiwa mtoto mmoja. Uje uniambie saa hizi nitoe. Mimi siwezi. Utajua mwenyewe na ndugu zako. Ndugu, kwani nani ana ndugu hapa? Wengine tumetelekeza ndugu zetu. Mbona mimi ndugu zangu wamenitelekeza huko? Mbona mimi nalala, mimi sitaki usumbufu. Ndugu gani? Mimi nataka kulala, sitaki kelele.
Sogea kuna migano pumbavu.
Una mwili wa kunibana bwana. Minguo yenyewe ubadilishi uogi.
Sogea huko usisumbue.
Minguo kama mingozi bwana. Ah. Mume wangu.
Si. Nini?
Mtu.
Yuko wapi sasa?
Mtu yule pale Mandonga.
Yuko wapi?
Mandonga acha utani, mtu yule.
Wewe ni mlango unaumwa nini?
Mandonga, mtu yule pale.
Upeleka kama pepo yako.
Mume wangu. Mbele mtu.
Yo,
Yule pale.
afu jua wewe mwanamke unasumbua.
Mandonga, mtu yule pale, kwani umuoni yule pale?
Wewe.
Kwani wewe Mandonga umuoni kweli wewe?
Yuko wapi? Yuko wapi? Mshike mleta.
Nani? Kwani umuoni? Kwani umuoni yule pale?
Yuko wapi?
Umuoni?
Sasa wewe usinisumbue pale.
Kwani umuoni yule pale?
Mlango. Nini?
Kapotea. Amepotea.
Hebu niache wewe.
Amepotea.
Wewe.
Mandonga.
Wewe. Wewe. Mtu yuko wapi? Huku kote kumezungukwa na ukuta. Huyu mtu ametoka wapi?
Kweli Mandonga, mtu kweli alikuwa pale.
Umemleta?
Akaenda pale vile. Kweli.
Nishagundua.
Kweli Mandonga, sasa mimi nataka kukudanganya.
Hebu niache bana.
Mandonga, mimi naogopa.
Unajua yote inatokea, haya mazoezi yanatokea kwa sababu hii mimba hutaki kutoa. Mshamba wewe. Toa mimba uone kama kuna mazoezi yatatokea.
Mimi naogopa.
Wewe niache nilale mimi. Naogopa twende kwenu.
Mandonga mimi naogopa.
Vipi mbona unashtuka kishamba sasa?
Sasa ndo nishtue. Mpaka nishtue.
Chama za kishamba ndo kwanza saa 8. Njoo lala. Muda bado. Sasa saa 8 ya usiku hapa. Unakaa umesimama.
Unakujaje hata uongei? Yaani Mandonga umeamka kama umeamka kwenye shimo kweli. Unashindwa kunijulia yani.
Kauli ya kusema mimi na mwanao. Alafu na maswali kuniambia kwamba mchana nakula nini. Sitaki kusikia. Yaani mwanamke wako ni watu ambao tayari wamekwisha kuafikiana, wakafikishana kwa wazazi wao, wakatambulishana vizuri, yani kama ni ndoa akafunga. Haya, mimi na wewe tumetambulishana wapi? Alafu kumbuka wewe hapo, wewe sio mke wangu. Yaani ni karibu tukae, twende sogea tukae, yani tunasaidiana maishani.
Kwani Mandonga uliniambia habari za wazazi nikaacha kupeleka. Acha sasa hivi kama unataka tuende.
Sikiliza. Mimi sio mwanaume wako. Wewe nikamchepuko tumekaa hapa nyumbani kwangu na siku nikichukizwa na wewe na kutoa ndala.
Hebu acha kumshikilia mwanangu. Kwa unataka kusema nimebeba jini tumboni?